Na mtazamaji wa Stein TV, karibu sana katika siku ya leo. Bwana, leo ni Blue Monday, Jumatatu, nimeona nije kitaani hapa Kilimahewa, lakini katika mtaa ambao unafahamika kwa jina la Kashenye. So nimekuja kupiga story na wana katika pindi pendo la Chemsha Bongo kitaani kwa ajili ya kuweza kufanya ubongo ukae poa zaidi. Mimi naitwa J Brand, karibu sana mbele ya kamera, lakini pia nyuma ya kamera amesimama Mami D. Sina budi kusema kwamba nianze kupiga story na wadau kama unavyoona. Bana, inakuwaje kaka?
Sana babu.
Bana, uko fresh?
Kabisa.
Unaitwa nani majina yako?
Etevodius George K tufogadi kuta kifua jumba mwele msitu.
Yote majina yako mzee wangu.
Kia Mungu aweze amini.
Bana, hatari sana. Alafu mengine utanitajia baadaye. Au kuna ambayo imebaki?
Haya, official bali.
Wewe bana, noma sana. Bana, hii ni Stein TV. Nipo hapa kwa ajili ya kuweza kupiga maswali mbalimbali baadhi ya wadau kama wewe. Juice ni Kiingereza, Kiswahili chake ni nini? Oh, unakiri kwamba nimekukamata leo.
Kabisa.
Mshikaji anakuambia chips Kiswahili chake ni viazi vilivyokaangwa. Noma sana. Bana, inakuaje?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Uko fresh?
Bomba kabisa.
Mbona kachemka hapa, tunamsaidiaje? Tuanze na juice, tuanze na chips. Juice inaitwaje kwa Kiswahili?
Juice kwa Kiswahili inaitwa soda.
Juice kwa Kiswahili?
Inaitwa soda.
Bana, alafu na chips kwa Kiswahili?
Chips kwa Kiswahili? Hapo tumepigwa hapo. Yeah.
Lakini umesema juice inaitwa kwa Kiswahili?
soda Ndio.
Mwana anasema juice kwa Kiswahili inaitwa soda. Bana, ni noma sana mtu wangu. Bana, inakuwaje?
Fresh sana.
Uko fresh kabisa?
Sana tu.
Hivi ushawahi kula chips wewe?
Sana tu.
Kila siku karibia unakula?
Sio kivile lakini nakula mara moja.
Sasa chips ni Kiingereza, Kiswahili chake ni nini?
Ya swali, maana chips zetu tunakula ila ndio hivyo hatuelewi kwa Kiswahili au kwa Kiingereza.
Haya, sawa, nakubadilishia swali. Juice kwa Kiswahili inaitwaje?
Juice kwa Kiswahili?
God have mercy upon us.
Juice ni Kiswahili.
Una hakika? Tuambie kwa nini juice? Juice maana ni Kiingereza, kwa sababu ukienda ukisoma baadhi ya vitabu na nini utakuta wazungu wanakuambia juice. Sasa ina maana wazungu pia wamechanganya Kiswahili kwenye Kiingereza.
Basi pengine tumekopi uzungu, lakini mimi najua tu ni juice yani. Huwezi kutamka tofauti kama
Unamwambia, kuna mwana akasema juice ni soda kwa Kiswahili. Vipi, unamunga mkono?
Soda ni tofauti.
Juice kwa Kiswahili ni nini?
Juice kwa Kiswahili mimi najua ni juice hiyo hiyo.
Ni juice hiyo hiyo.
Yeah.
Ushawahi kulaga chips?
Chakula chips.
Sana.
Ndio.
Chips kwa Kiswahili inaitwaje?
Mimi najua tu ni hiyo hiyo chips tu.
Unajua ni hiyo hiyo chips. Bana, umetisha sana. Chips kwa Kiswahili inaitwaje? Maana chips ni Kiingereza.
Chips kwa Kiswahili.
Huenda ukaokoa jahazi mzee.
Chips kwa Kiswahili sisi tumezoea kuita kiepe. Sasa sijajua ndio jibu sahihi.
Ndo kiepe.
Yes.
Ina maana chips kwa Kiswahili
ni kiepe of course.
Bana, bana, hatari sana. Ni kuuliza swali labda la mwisho. Friji kwa Kiswahili ni ipi? Friji ni Kiingereza mzee.
Friji. Friji kwa Kiswahili ni kipozeo.
Friji kwa Kiswahili ni?
Mimi najua ni kama ni kipozeo.
Bana, nipe kwanza bwana. Japo umekosa. Bana, mtazamaji wa Stein TV, katika siku ya leo nilikuwa Kashenye hapa Kilimahewa. Nimepiga story na baadhi ya wadau kama unavyoona, wao wanajiita afisa wasafirishaji maarufu kama bodaboda. Nimepiga nao mastori katika siku ya leo katika kipindi cha Chemsha Bongo kama ilivyo kuwa kila siku tunafanyaga, lakini hamna mtu ambaye amepata hata mmoja. Bana, sasa niandikie katika comment hapo chini chips, juice, saluni na friji Kiswahili chake ni nini, si ndio? Mimi naitwa J Brand, hii ni Stein TV. Tukutane wakati.